Unaweza ukawa una amani na maisha yako na kuendelea na shughuli zako za kila siku za kujitafutia ugali, na pengine unaweza ukawa unapitia changamoto za hapa na pale. Hivi inakuwaje siku moja ghafla unatoka unaenda kwenye shughuli zako unapata ajali na kupoteza baadhi ya viungo kwenye mwili wako, na wote waliokuwa wanakupenda wakakuacha ukiwa katika hali mbaya sana? Unaweza ukawa una amani na maisha yako na kuendelea na shughuli zako za kila siku za kujitafutia ugali, na pengine unaweza ukawa unapitia changamoto za hapa na pale. Hivi inakuwaje siku moja ghafla unatoka unaenda kwenye shughuli zako unapata ajali na kupoteza baadhi ya viungo kwenye mwili wako, na wote waliokuwa wanakupenda wakakuacha ukiwa katika hali mbaya sana? Utaweza vipi kupokea mtihani wa namna hiyo? Huyu hapa Beatrice Matemba, maarufu kama Madam Beatrice, ni mama wa watoto watano ambaye alikuwa akiishi na familia yake kwa amani kabisa, na alikuwa akifanya biashara zake na zilikuwa zikifanya vizuri sana mpaka siku moja alipopata ajali mbaya iliyopelekea kupoteza miguu yote miwili na kuchochea ndoto yake kufifia. Alipata ajali hiyo akiwa kwenye jitihada za kuokoa maisha ya mume wake ambaye pia alipata ajali. Lakini cha kushangaza, baada ya mwanaume huyo kupona, alifanya tukio ambalo lilimwacha Mama Beatrice mpaka leo hii anajutia ni kwa nini alifanyiwa kitendo hicho na mwanaume huyo, na ikiwa amepoteza miguu yote miwili kwa ajili yake.
Laana ya Mwenyezi Mungu, laana. Kwa sababu kila chozi la mwanamke linapotoka, moyo wa mwanamke unauma mno. Mwanamke anapokaa anawaza kwamba huyu mume niliishi naye, sijawahi kugombana naye. Ulemavu huu, unapolia yale machozi yanafika mbele za Mungu.
Aliacha kila kitu na kusafiri kwa ajili ya kumuuguza mwanaume huyo, lakini alichokifanya mwanaume huyo, Madam Beatrice anasema anamwachia Mungu. Ametusimulia kisa chote na amewaomba Watanzania pamoja na viongozi kumsaidia, kwani anayopitia kama mwanamke ni makubwa sana. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua, karibu kufuatilia kisa hichi. Ngasa TV tumefika mpaka nyumbani kwa Madam Beatrice ili tuweze kusikia kiundani yale yote ambayo yeye amekutana nayo. Madam Beatrice, shikamoo mama kwanza.
Marahaba, karibu.
Asante, pole na majukumu ya hapa na pale.
Asante, karibu sana.
Sawa. Kwanza mimi ningependa kufahamu unaitwa nani, umezaliwa wapi, maisha yako kifupi.
Kwa majina yangu naitwa Beatrice Matemba. Mimi ni mzaliwa wa Arusha. Nimekuwa Arusha, nimesoma Arusha, na mazingira yangu mengi ya kipindi cha nyuma yalikuwa ni Arusha kabla ya kukutwa na hali nilionayo. Mimi ni mama mwenye watoto wanaonitegemea. Kipindi cha nyuma ni kwa kifupi nilizaliwa mzima, niliumbwa mzima, nilizaliwa mzima. Lakini katika kuendelea kimaisha ndipo hali iliponikuta, bahati mbaya ilitokea, nilipata ajali, nikapoteza miguu yote miwili. Na awali ya hapo nilikuwa ni mama ambaye ni mjasiriamali, nilikuwa nafanya kazi zangu mwenyewe, nilikuwa naendesha miradi yangu mwenyewe. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli nilizoea kuendesha maisha kwa kutumia kazi za mikono, vipato na pata mapato kupitia mikono yangu. Na nilikuwa na mume ambaye nilipata naye watoto, lakini bahati mbaya ilipokuja kutokea ajali, basi namshukuru Mungu, hali ilibadilika nikawa hivi. Kwa hiyo nikabaki mwenyewe, lakini katika hali ya ulemavu.
Okay.
Namshukuru Mungu aliyeniachia uzima mpaka leo. Nimeweza kuishi na wale watoto na kuendelea kuwatunza kadri Mungu alivyoweza kunijalia, na hata sasa bado nazidi kutunza wale watoto. Katika hali ya ulemavu nimeishi hivi, na nikiwa katika hali ya ulemavu namshukuru Mungu ilipofika wakati, maana katika hali hii kujikubali ni kitu kigumu kidogo. Ilinipelekea kama miaka miwili karibu na nusu mitatu kuweza kuikubali hali nilionayo. Kwa hiyo nilipita katika changamoto mbalimbali mbalimbali. Basi hatimaye nilipokuja kuona kama akili yangu imekaa sawa sasa, nikaweza Kuendelea na kazi zingine za mikono. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya kazi zangu za mikono, kazi ndogo ndogo ambazo nilikuwa na uwezo nazo kama vile kutengeneza tengeneza chapati, mandazi, vitafunwa vya asubuhi. Nimeifanya hiyo kazi kwa muda mrefu na nikiendelea kulea watoto wakiwa wanasoma.
Sawa. Mama, nataka nikurudishe nyuma kidogo.
Ndiyo.
Nataka uniambie kazi ambazo kwanza ulikuwa unazifanya ni zipi, na unisimulie ilikuwaje mpaka ukapata ajali, mme wako yani mlikutana lini, yani hivyo, alafu mpaka hapa ulipofikia.
Kipindi cha nyuma, nikiwa mzima, nikiwa ni mke, nilikuwa na mume na watoto. Nilikuwa nafanya kazi za ujasiriamali, ni mimi nilikuwa ni fundi cherehani, nilikuwa nafundisha wanafunzi ufundi, na nilikuwa na wanafunzi wa kutosha, napokea ada kwa mwezi, na nyumbani kwangu pia niliweka miradi kama ng'ombe za kisasa, mbuzi za kisasa, mabata, bukini, nilikuwa nafuga kuku, nilikuwa nauza vifaranga, nilikuwa nauza mayai, nauza kuku wakubwa. Kwa kweli nilikuwa ni mama ambaye ninajishughulisha pia na kuunda vikundi vingine vingine vingine, na pia kuweza kuingia hata kwenye masuala ya mikopo na vikundi vyangu nikiwa kama mwenyekiti. Kwa kweli tuliweza kuendesha maisha kwa namna hiyo. Kwa hiyo tuliishi maisha ya furaha, maisha yenye kipato cha kutosha, maisha yasiyokuwa na huzuni. Lakini nina watoto watano.
Mko watoto wangapi kipindi hicho?
Nikiwa na watoto watano. Na ndio hawa hawa ambao ninao hata leo ni watano tu.
Sawa.
Basi kwa hiyo familia yangu iliishi katika hali ya furaha siku zote, ni familia imeishi katika hali ya kutokupungukiwa kwa sababu mama nilikuwa sijatulia, nilikuwa nachacharika kwenye vitu vingi. Namshukuru Mungu, ikafika mwaka 2015 ilitokea tu bahati mbaya kwamba baba yao aliweza kupata ajali. Sasa baada ya Dar es Salaam, alipopata ajali Dar es Salaam, basi ndo na mimi nikaondoka kwenda kumuuguza.
Wapi? Dar es Salaam.
Baada ya kumuuguza, ndo hivyo ilipofika wakati wa kuruhusiwa, basi ikampendeza Mungu tu alfajiri ile wakati tunaondoka turudi sasa mkoani kule, ndipo ajali ilipotokea sasa. Ajali ilipotokea, ile ajali ilikuwa ni mbaya, basi nikamshukuru Mungu.
Yani mlienda matibabu yakaenda vizuri kabisa, mkawa sasa mnarudi na ilikuwa mzima kabisa.
Akaenda vizuri kwake, tunarudi sasa. Japo hivyo alikuwa bado, lakini ameruhusiwa aendelee kuuguzwa nyumbani.
Okay.
Sasa ile alfajiri wakati tunarudi sasa ndipo hiyo ajali mbaya ilipotokea. Basi ikampendeza Mungu, ndio hapo ilipotokea na mimi nikapoteza sasa miguu yote miwili. Basi kwa hiyo ile safari ikawa imeishia pale.
Na baba yeye ilikuwaje?
Basi nikarudi. Baba naye Mungu ni mwema, hakuwa ameumia. Basi sasa mimi safari ikaishia pale, nikarudi Muhimbili, nikauguzwa pale Muhimbili, ndo hiyo nikawa nimepoteza sasa miguu yote miwili, nikabakia hivyo. Baada ya nikiendelea na matibabu yale, basi ndivyo ilivyotokea mume hakutaka tena kuwa na ushirika tena na mimi baada ya hali kutokea. Yeye aliamua kupotea tu mbali. Kwa hiyo mpaka leo ni miaka sasa, imeshakuwa miaka 7 sasa sijamtia tena machoni, na watoto aliniachia watoto wote. Basi baada ya hapo nilimshukuru Mungu, sikuwa na namna kwa sababu sina uwezo tena wa kufanyaje, huwezi kumsogelea mtu, huwezi kwenda kumtafuta mtu. Watoto wananiangalia. Ni basi namshukuru Mungu, ile miradi ambayo nilikuwa nayo kwa kweli sikuweza kuiendeleza. Tofauti na hapo, yani nilichokifanya ni kuuza kila kilichokuwepo. Basi maisha mengine yaendelee, tuweze kupata unga, mboga, tule hivyo. Basi tukaishi katika hali hiyo. Ni
Na watoto walikuwa na umri gani pengine?
watoto Walikuwa wanasoma, huyu mwingine alikuwa ndio yuko darasa la 4, walikuwa bado wanafunzi. Basi ilibidi niondoke kule Arusha. Basi hivyo niliona tu basi kutokana na tukio hili limetokea kwangu ni kama vile ni gumu kidogo. Basi nikaona kama vile niondokane tu hata na mazingira yale ya kule. Basi nikaondoka nikaja kuishi Dodoma, nikachukua na watoto, nikawahamishia huku Dodoma.
Okay.
Nikiwa katika hali hii basi
Na ulirudi vipi?
na nilirudi kupitia mtoto. Sasa huyo mtoto wa kiume ndo niliweza kuondoka naye. Tulikaa tukakubaliana, basi tukaondoka naye kwa sababu yeye kidogo huku Dodoma alikuwa tayari ana marafiki zake, na pia na yule mtoto pia alishaona kwamba yale mazingira kwangu ni kama yananiathiri, siwezi tena kuendelea kuwa pale. Kwa yule mtoto akanichukua tukaja huku Dodoma, kwa sababu tulikuwa tuna hela kidogo ambazo niliuza uza miradi yangu iliyokuwa pale.
Maanake miradi uko unaifanyia Dar.
Nilikuwa naifanyia maeneo ya Arusha huko.
Aha.
Arusha Manyara huko. Basi tukaja huku Dodoma, tukatafuta mahali, tukakaa. Basi nikaanza shughuli ndogo ndogo za mikono. Kwa hiyo nikawa natengeneza vitafunwa asubuhi nini na vitoa vinauzwa unatumia na wale watoto wanafanya hivyo. Basi tukaendeleza maisha hivyo. Kidogo kidogo nikaanza kuwa napata faraja kwa wale watoto, kwa wananifariji. Basi ni kidogo kidogo nikaanza kujikubali, japokuwa ni ngumu sana kujikubali kwa mapema. Basi kadri siku zilivyokuwa zinakwenda nikaendelea tu na hizo kazi za mikono, sikuchoka, nikaendelea nikaendelea nikaendelea, japokuwa nilikuwa natamani tena kwamba labda ningesapotiwa tena ili niweze kufanya mambo mengine, kwa sababu mwanzo nilizoea kazi zangu.
Sawa mama. Sawa mama. Nataka tena turudishe nyuma kidogo. Kwa hiyo baada ya matatizo ya kutokea, hakuwahi hata kupiga simu mwanaume? Baada ya mwanaume kuondoka, hajawahi tena kupiga simu kutaka kujua watoto wanaendeleaje?
Yeye alipiga simu baada ya siku 14 kuisha nikiwa Dodoma na kunipa ujumbe kamili kwamba mimi nimeshaoa na nimeshapata na mtoto. Kwa kipindi ambacho niko Dar es Salaam kwa matibabu nilikaa mwaka mmoja na mwezi, mwaka mmoja na mwezi hospitali.
Mwaka mmoja hospitali.
Kwa hiyo na yeye alipoondoka nilikuwa nina wiki 3 tu toka nimepata ajali. Basi kwa hiyo ule mwaka mzima sikuonana naye tena mpaka nilipokuja kurudi nyumbani. Kwa hiyo hizi taarifa za mtaani hazikosekani, ndipo tulipokuja kupata taarifa za mtaani kwamba kuna kinachoendelea ni hiki. Basi sasa kwa sababu mimi sina uwezo wote, ukishakuwa hivi basi hamna ujanja. Basi nilizipokea zile taarifa kwa ugumu kidogo, ilinipa shida kidogo, kama miezi 3 sikuwa na fahamu mzuri kwa kweli.
Kwa gharama zote za hospitali alikuachia wewe pamoja na yeye, kwa sababu na yeye pia alikuwepo pale.
Ilinisumbua. Ninamshukuru Mungu kwa gharama za hospitalini, kwa kweli Mungu aliinua watu. Yaani Mungu mpaka sekunde hii ninamshangaa Mungu, ninamshangaa Mungu wangu yukoje. Mungu aliinua watu nini, familia upande wake kule na marafiki nini, watu waliinuliwa na Mungu, gharama kila kitu vilifanyika.
Okay, sawa.
Basi nikaweza kurudi nyumbani. Sasa baada ya kupata taarifa ni ile na nini, na pale nyumbani niliporudi nilikaa kama miezi 6-7, sikumuona akirudi nyumbani atakuja kutoa pole wala nini. Ina maana kwamba yeye alivyougua nikaenda nikamuuguza mpaka wakati wa kurudi nikawa hivi. Basi nadhani shukurani yake ndo iliishia hapo. Hakuweza kurudi tena atakuja kuniona tena. Basi mimi nikaendelea kuishi na watoto.
Na pengine ndugu zake huja hata kuwasiliana nao?
Ndugu zake niliweza kuwasiliana nao, lakini sasa majibu yanayotoka ni kwamba sasa mtu akishaamua jambo lake ameamua na ni mtu mzima, anaambiwa nini? Unaona, sasa unakuta majibu unapoyapata kutoka kwa ndugu wale, na wewe umeshaona imekuwa hivi na wewe ni mtu mzima unaelewa, basi unaelewa tu nini kinachoendelea.
Na mlifunga ndoa kabisa au ni mlikuwa mtu mnaishi pamoja?
Tulifunga ndoa kabisa ya kanisani, na hata kabla ya mimi kuondoka kuja Dodoma, nilirudi kwenye familia ya kwao, familia yao, wakaita viongozi wa kanisa, wakaja, tukafanya suluhu, Kikanisa na ndugu upande wake wakiwepo na ndugu upande wangu, wazazi upande wake, wazazi upande wangu, suluhu ikaisha. Na akapewa masharti jinsi gani tuishi. Na akakubaliana na yale masharti, lakini baada ya kile kikao kuisha, alikaa siku 5 tu akaondoka. Alivyoondoka ndio moja kwa moja.
Rai yako sasa wewe pengine unaona mama kama ukiwezeshwa kitu gani?
Kama nikiwezeshwa.
Ehe, yani nini ambacho wewe ukikipata sasa hivi maisha yako yataenda vizuri, utaweza kujisimamia, watoto wako pia utaweza kusimamia.
Rai yangu kwa sasa, sisi wanawake, kwanza mwanamke mmoja ni jeshi kubwa sana, na mwanamke akiwezeshwa anaweza. Uzuri ni kwamba nchi yetu sasa hivi tulioshika ni sisi wanawake. Wanawake wengi wamekuwa viongozi sasa hivi, bado rais wa nchi ni mwanamke pia, ni mwanamke kama mimi, amezaa kama mimi. Kwa hiyo hata yote anayoyapitia Mama Samia anajua, kwa sababu yeye ni mwanamke. Yaani rai yangu natamani sana kumuomba hata Mama Samia akilisikia hili, akaona hili. Natamani na mimi sasa kama mama, na mimi sasa niishi mahali pazuri, nipate na mimi hata mahali pa kukaa, nikaondokana na hizi nyumba za kupanga, nikapata kwangu na mimi nikaishi vizuri, nikafurahi na watoto wangu. Okay, na sasa ifike mahali Mama Samia na wanawake wenzangu wanionee huruma sasa. Nimeshachoka kukaa mahali pamoja. Nimeshachoka kukaa mahali pamoja. Ile unatoka tu ndani pale, unasukuma chapati zako, unatengeneza baiti zako hapo, unarudi ndani. Hapana, nimeshachoka. Na mimi sasa natamani kutoka hatua moja kwenda ingine. Natamani hata mimi kutoka basi hapa, nikaenda basi nikatembea kama wanawake wengine, jioni wanachukua watoto wao, wanakwenda wanatembea mahali fulani. Ni basi, nimechoka hii hali. Yaani natamani sana haswa Mama Samia akiliona hili, basi anipokee kama mwanamke mwenzake. Ndiyo.
Na ujumbe wako labda kwa wanaume pengine wenye tabia kama hizo na kitu gani?
Kwa wanaume. Yeah. Kwa wanaume wengine mi ujumbe wangu nao hapa ni kwamba unapoamua kumuoa mwanamke, unapokiri pale madhabahuni kwamba katika shida na raha mpaka kifo kitakapotutenganisha, hebu wajaribu sana kuumia kwamba hali inapotokea kama hii, kama ni yeye akiachwa katika hali hii anajisikiaje. Na unapokwenda moja kwa moja, unamwachia huyu mwanamke watoto, unategemea anafanyaje. Lakini mimi namshukuru Mungu kwa sababu ni Mungu tuenda Mungu ameamua kunitengenezea ushuhuda kati ya binadamu wengine kwamba mimi mwanamke ni jeshi. Kumbe basi hata nikiachwa katika ulemavu bado naweza nikapambana na wale watoto wakasimama. Kwa hiyo ninasema, yani usia wangu kwa wanaume, embu wajaribu sana kuiogopa laana ya Mwenyezi Mungu, laana. Kwa sababu kila chozi la mwanamke linapotoka, moyo wa mwanamke unauma mno. Mwanamke anapokaa anawaza kwamba huyu mume niliishi naye, sijawahi kugombana naye, ananiacha kwa sababu ya ulemavu huu. Unapolia yale machozi yanafika mbele za Mungu. Kwa hiyo hebu fikiri we mwanaume kwamba machozi yale yanapokwenda mbele za Mungu, kitu gani kinarudi kwako? Je, ni baraka au ni laana? Kwa sababu ukisoma hata katika maandiko ya Biblia, Mungu anasema anachukia anayemtenda masikini vibaya. Anasema atarudi kwake kama moto, yani kwa hasira ya moto na upanga. Sasa je, fikiria yale machozi yanapokwenda mbele za Mungu. Umemwacha mwenzako kitandani, anaumwa, hana miguu. Wewe unakwenda kule, unatafuta mwanamke, labda ulikuwa naye siku nyingi sijui, unaishi naye mpaka unazaa naye, huyu mwenzako hajatoka huko eneo la matibabu. Inaumiza sana, inaumiza mno. Pia wanaume wajifunze kwamba tabia hizi ni mbaya pia kwa watoto. Tunawafundisha nini watoto tunaowazaa? Tunawafundisha nini hawa vijana wa sasa hivi? Kijana akishaona baba yangu amefanya hivi, wewe unafikiri yule kijana wa kiume atafanya nini pindi atakapompata mke wake?
Maana yake ni kwamba ndani ya yale maisha yule kijana na yule mke itakuwa ni unyama, atakuwa anamfanyia mke wake unyama. Kwa nini? Anajua roho ya baba yangu ilitenda hivi kwa mama yangu. Kwa hiyo basi kumbe mwanamke ni wa kumfanya hivi. Hapana, ni dhambi mbele za Mungu. Watu wanapooana wajifunze pia kumhofu Mungu. Kumhofu Mungu kwamba nimezaa, kizazi changu kinabeba roho gani kutoka kwangu. Ni mausia gani ambapo hata siku moja nitakapokufa nitawaachia watoto wangu. Lakini sio kijana wa kiume akatende kwa mke wake, au vijana wa kiume uliowazaa wakatende kwa wake zao unyama ambao baba alifanya, kwa sababu ile tayari ni roho chafu. Lazima wale watoto wa kiume nao wataenda kutenda mabaya kwa wake zao. Kwa hiyo tunapooana tujifunze kulea familia zetu katika maadili. Kama mwenzako amebadilika, amekuwa mlemavu, hakununua dukani. Ni hali imetokea ambayo inaweza ikakupata hata wewe. Kwa tujifunze kumhofu Mungu. Kwa hiyo wito wangu, rai yangu, wanawake wenzangu watakapopata ujumbe, hata wanaume wenye mioyo ya imani, wenye mioyo ya kujua kwamba kuna leo na kesho hili linaweza likatokea, basi wanishike mkono. Natamani kurudi kwenye kazi zangu za awali na nina uwezo. Yaani sasa hivi nina furaha, nina amani, alafu nina free kwa sababu ninaweza. Sasa hivi nimeweza kutembea kwa magoti, hata kusogea sifiki mbali, lakini kidogo nasogea. Kwa hiyo nina uwezo hata kusogea nikazunguka kwenye mabanda yangu, nikaangalia kazi zinavyofanya. Nikapata hata watu wawili wa kunisaidia hata kwa kidole, mimi nafanya shughuli zangu bila tatizo lolote. Ili mradi tu mazingira yangu yawe rafiki, nipate kuwezeshwa vizuri. Au nikapata hata kitendea kazi cha kuweza kutoka sehemu moja, hata nikabeba bidhaa zangu kutoka sehemu moja nikazipeleka mjini, nikasambaza nakotaka, nikabeba bidhaa zangu zingine, nikarudi nyumbani, nikaendeleza kazi zangu. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ameniachia akili bado ina maarifa ambayo ninaweza, na mimi ni mwanamke naamini naweza, kwa sababu nilishaweza hata kipindi cha nyuma nikiwa tofauti na hali hii. Lakini nimekuwa na hali hii bado najikuta hata nikiweka sponge kwenye magoti haya nasogea. Kwa hiyo natamani kufanya mambo makubwa zaidi nikiwa kama mwanamke, nikiwa kama mama.
Sawa mama, Mungu atakubariki na imani Tanzania ameona, viongozi pia wataona hii, na na uhakika Mungu atafanya jambo kwenye hili mama.
Amina, amina. Na mimi nasema Mungu awabariki wale wote ambao watafanya jambo kwangu mimi, na nasema kwamba yoyote atakayenyoosha mkono wake kwa ajili yangu mimi, amemnyooshea Mungu.
Asante
Na yoyote atakayenyoosha mkono wake kwangu ni Mungu mwenyewe awe amemchagua kufanya hilo kwangu, atafanya.
kabisa kabisa kabisa.
Naamini.
Kutoa ni moyo na sio utajiri. Mungu atakupunguzia pale ulipopatoa. Tumsaidie Madam Beatrice, kwani anapitia mazito sana, na na imani umejifunza kupitia kisa hichi. Kwa mengine mengi usiache kusubscribe Ngasa Online TV, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Boss Ngasa Dodoma. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua, Instagram natumia kama Mshua Rami.